Watu wawili wamefariki dunia huku mmoja akiwa mahututi baada ya kuangukiwa na kifusi cha mchanga kwenye mgodi wa dhahabu uliopo mtaa wa Bondo huko wilayani Handeni, Tanga. Kasim Sonyo anaripoti.
Akielezea tukio hili baada ya kamati ya ulinzi na usalama kufika kwenye eneo la tukio, mkurugenzi wa kampuni ya Dhalt Company inayojihusisha na uchimbaji wa madini Mike Kisaka amesema.
Kuna watu baada ya kuchimba hivyo kaona vein. Kwa vijana baada ya kuona ule mwamba wakashuka. Wakati wanafanya hivyo ardhi ikaanguka. Basi ndio tukaita viongozi na watu wengine tukaanza kuwashughulikia kuwatoa. Katoka mmoja alikuwa mahututi, wawili walikuwa wameshakufa, tukawatoa mwisho.
Hata hivyo, tukio hili limeibua utata na maswali kutoka kwa viongozi wa wilaya pamoja na wananchi wa mtaa huu wa Bondo ulipo mgodi huu, wakiwemo ndugu waliopoteza jamaa zao kutokana na uendeshwaji wa shughuli za uchimbaji kwenye mgodi huu kutojulikana, huku kaimu afisa madini akitoa ufafanuzi wa mchakato ulivyofanyika.
Asubuhi tokea jana ile tukamkuta huyu marehemu na ndugu yake mmoja hapa. Jamani vipi? Akasema hapa kuna eti angalia madini. Angalia. Sasa kama tuangalia madini sasa wenzetu mbona mjatuambia? Akasema sisi bwana viongozi watakuja. Watakuja lini? Ambia haya nifanyeni kazi. Lakini hatujalipa hata shilingi 100.
Kampuni ya That Mineral tulipata barua ya utambulisho kutoka kwa afisa madini mkazi wa mkoa kwamba wana leseni ya kufanya shughuli za utafiti katika eneo hili.
Kufuatia tukio hili, mkuu wa wilaya ambaye pia ndiye mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama Cyril Mchembe akasitisha kwa muda zoezi la uchimbaji huu mpaka pale serikali itakapojiridhisha kuwa taratibu zote zimefuatwa.
Nikiangalia kilichotokea hapa, kwanza nawapa pole sana wananchi wa Kwamagome, lakini pia natoa pole kwa familia zote ambazo zimepoteza ndugu zao. Zile familia zimeshapotelewa na ndugu zao. Hatujui walipata ajira ya kudumu au ajira walioipata ya kufanya hii kazi ni ya muda au ni kibarua, hatujui chochote. Na sasa wamepoteza maisha mikononi mwenu. Uwekezaji huu usimame ili utaratibu ufuatwe. Sio kwamba tunazuia, hapana, hatuzuii. Hii tunajua ni ajali kama ajali.
Hata hivyo, katika tukio la kushangaza, gari ya polisi iliyokuwa imebeba miili miwili ya marehemu hawa pamoja na gari ya mkuu wa wilaya ilikwama kwenye eneo lilipo karibu na mgodi huu, tukio lililohusishwa na imani za kishirikina, na ndipo mmiliki wa mgodi akaleta mtambo wa kunasua magari haya majira ya saa 3 usiku, na miili hii inatarajiwa kuzikwa leo. Mungu azilaze roho za marehemu mahala pema peponi. Kutoka hapa katika mgodi huu uliopo katika eneo la Bondo, wilayani Handeni, mkoani Tanga, mimi ni Kasim Sonyo wa ITV.